Kitabu cha Zaburi ya 119 na 120. Naam, watu wa Bwana, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. E Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambayo unatuwezesha kuweza kuunganika ili kuweza kusoma neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu tushukie, utupe mwanga na ufahamu, maana tunaamini pasipo wewe Roho wa Mungu hatuwezi neno lolote. Tuwezeshe sasa tusome na kuelewa neno lako ili sote tuendelee kuwa imara katika jina la Yesu Kristo, tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, ambapo siku ya leo tunaendelea na kitabu cha Zaburi ya 119 na ya 120. Nami naitwa Mwalimu Petro, ninakualika tuweze kuanza kwa pamoja, ambapo katika Zaburi ya 119 tutasoma kwa habari ya sifa za sheria ya Mungu, na katika Zaburi ile ya 120 yenyewe pia tutasoma kwa habari nyingine tena nzuri sana ambayo ni maadui wa amani. Naam, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 119. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Naam, hawakutenda ubatili, wamekwenda katika njia zake. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Ndipo mimi sitaaibika, nikiangalia maagizo yako yote. Nitakushukuru kwa unyofu wa moyo, nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Nitazitii amri zako, usiniache kabisa. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii, akilifuata neno lako. Kwa moyo wangu wote nimekutafuta, usiniache nipotee mbali na maagizo yako. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ee Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitayatafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifumbue macho yangu, niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako. Roho yangu imepondeka kwa kutamani hukumu zako kila wakati. Umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Uniondolee laumu na dharau, kwa maana nimezishika shuhuda zako. Wakuu nao waliketi wakaninena, lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Shuhuda zako nazo ndizo furaha yangu na washauri wangu. Nafsi yangu imeambatana na mavumbi, unihuishe sawasawa na neno lako. Nalizisimulia njia zangu ukanijibu, unifundishe amri zako. Unifahamishe njia ya mausia yako, nami nitatafakari maajabu yako. Nafsi yangu imeyeyuka kwa uzito, unitie nguvu sawasawa na neno lako. Uniondolee njia ya uongo, unineemeshe kwa sheria yako. Nimeichagua njia ya uaminifu, na kuziweka hukumu zako mbele yangu. Nimeambatana na shuhuda zako. Ee Bwana, usiniaibishe. Nitakwenda mbio katika njia ya maagizo yako, utakaponikunjua moyo wangu. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako. Naam, nitaitii kwa moyo wangu wote. Uniendeshe katika mapito ya maagizo yako, kwa maana nimependezwa nayo. Unielekeze moyo wangu na shuhuda zako, wala usiielekee tamaa. Unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Umthibitishie mtumishi wako ahadi yako inayohusu kicho chako. Uniondolee laumu niiogopayo, maana hukumu zako ni njema. Tazama, nimeyatamani mausia yako, unihuishe kwa haki yako. Ee Bwana, fadhili zako zinifikie na mimi, naam, wokovu wako sawasawa na ahadi yako. Nami nitamjibu neno anilaumuye, kwa maana nalitumainia neno lako. Usiliondoe neno la kweli kinywani mwangu kamwe, maana nimezingojea hukumu zako. Nami nitaitii sheria yako daima, naam, milele na milele.
Nami nitakwenda panapo nafasi, kwa kuwa nimejifunza mausia yako. Nitazinena shuhuda zako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Na mikono yangu nitayainulia maagizo yako niliyoyapenda, nami nitazitafakari amri zako. Likumbuke neno ulilomwambia mtumishi wako, kwa sababu amenitumainisha. Hii ndiyo faraja yangu katika taabu yangu, ya kwamba ahadi yako imenihuisha. Wenye kiburi wamenidharau mno, sikujiepusha na sheria zako. Nimezikumbuka hukumu zako za kale, Ee Bwana, nikajifariji. Ghadhabu imenishika kwa sababu ya wasio haki, waiachao sheria yako. Amri zako zimekuwa nyimbo zangu katika nyumba ya ugeni wangu. Wakati wa usiku nimelikumbuka jina lako, Ee Bwana, nikaitii sheria yako. Hayo ndiyo niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeyashika mausia yako. Bwana ndiye aliye fungu langu, nimesema kwamba nitayatii maneno yake. Nimekuomba radhi kwa moyo wangu wote, unifadhili sawasawa na ahadi yako. Nalizitafakari njia zangu, na miguu yangu nalizielekezea shuhuda zako. Nalifanya haraka wala sikukawia kuyatii maagizo yako. Kamba za wasio haki zimenifunga, sikuisahau sheria yako. Katikati ya usiku nitaamka nikushukuru, kwa sababu ya hukumu zako za haki. Mimi ni mwenzao watu wote wakuchao, na wale wayatiio mausia yako. Bwana, dunia imejaa fadhili zako, unifundishe amri zako. Umemtendea mema mtumishi wako, Ee Bwana, sawasawa na neno lako. Unifundishe akili na maarifa, maana nimeyaamini maagizo yako. Kabla sijateswa mimi nalipotea, lakini sasa nimelitii neno lako. Wewe umwema na mtenda mema, unifundishe amri zako. Wenye kiburi wamenizuilia uongo, kwa moyo wangu wote nitayashika mausia yako. Mioyo yao imenenepa kama shahamu, mimi nimeifurahia sheria yako. Ilikuwa vyema kwangu naliteswa, nipate kujifunza amri zako. Sheria ya kinywa chako ni njema kwangu kuliko maelfu ya dhahabu na fedha. Mikono yako ilinifanya, ikanitengeneza. Unifahamishe nikajifunze maagizo yako. Wakuchao na wanione na kufurahi, kwa sababu nimelingojea neno lako. Najua ya kuwa hukumu zako ni za haki, Ee Bwana, na kwa uaminifu umenitesa. Na kuomba fadhili zako ziwe faraja kwangu, sawasawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Rehema zako zinijie nipate kuishi, maana sheria yako ni furaha yangu. Wenye kiburi waaibike, maana wamenidhulumu kwa uongo. Mimi nitatafakari mausia yako. Wakuchao na wanirudie, nao watazijua shuhuda zako. Moyo wangu na uwe mkamilifu katika amri zako, nisije mimi nikaaibika. Nafsi yangu imefifia kwa kuutamani wokovu wako, nimelingojea neno lako. Macho yangu yamefifia kwa kuitazamia ahadi yako, nisemapo, lini utakaponifariji? Maana nimekuwa kama kiriba katika moshi, sikuzisahau amri zako. Siku za mtumishi wako ni ngapi? Lini utakapowahukumu wale wanaonifuatia? Wenye kiburi wamenichimbia mashimo, ambao hawaifuati sheria yako. Maagizo yako yote ni amini, wananifuatia bure, unisaidie. Walikuwa karibu na kunikomesha katika nchi, lakini sikuyaacha mausia yako. Unihuishe kwa fadhili zako, nami nitazishika shuhuda za kinywa chako. Ee Bwana, neno lako lasimama imara mbinguni hata milele. Uaminifu wako upo kizazi baada ya kizazi. Umeiweka nchi, nayo inakaa. Kwa hukumu zako vimesimama imara hata leo, maana vitu vyote ni watumishi wako. Kama sheria yako isingalikuwa furaha yangu, hapo ningalipotea katika tabu zangu. Hata milele sitayasahau maagizo yako, maana kwa hayo umenihuisha. Mimi ni wako, uniokoe, kwa maana nimejifunza mausia yako. Wasio haki wameniotea ili kunipoteza, nitazitafakari shuhuda zako. Nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu.
Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza, kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, Ee Bwana, unihuishe sawasawa na neno lako. Ee Bwana, uziridhie sadaka za kinywa changu, na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mkononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau. Watenda uovu wamenitega mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Shuhuda zako zimenifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Nimeuelekeza moyo wangu nizitende amri zako daima, naam hata milele. Watu wa kusitasita nawachukia, lakini sheria yako naipenda. Ndiwe sitara yangu na ngao yangu, neno lako nimelingojea. Enyi watenda mabaya, ondokeni kwangu, niyashike maagizo ya Mungu wangu. Unitegemeze sawasawa na ahadi yako, nikaishi, wala usiniache niaibikie matumaini yangu. Unisaidie nami nitakuwa salama, nami nitaziangalia amri zako daima. Umewakataa wote wazikosao amri zako, kwa maana hila zao ni uongo. Wabaya wa nchi pia umewaondoa kama takataka, ndiyo maana nimezipenda shuhuda zako. Mwili wangu unatetemeka kwa kukucha wewe, nami ninaziogopa hukumu zako. Nimefanya hukumu na haki, usiniache mikononi mwao wanaonionea. Uwe mdhamini wa mtumishi wako, apate mema, wenye kiburi wasinionee. Macho yangu yamefifia kwa kuutamani wokovu wako na ahadi ya haki yako. Kama zilivyo rehema zako umtendee mtumishi wako, na amri zako unifundishe. Mimi ni mtumishi wako, unifahamishe, nipate kuzijua shuhuda zako. Wakati umewadia Bwana atende kazi, kwa kuwa wameitangua sheria yako. Ndiyo maana nimeyapenda maagizo yako kuliko dhahabu, naam, dhahabu iliyo safi. Maana nayaona mausia yako yote kuwa ya adili, kila njia ya uongo naichukia. Shuhuda zako ni za ajabu, ndiyo maana roho yangu imezishika. Kufafanusha maneno yako kwatia nuru, na kumfahamisha mjinga. Nalifunua kinywa changu nikatweta, maana naliyatamani maagizo yako. Unigeukie, unirehemu mimi, kama iwahusuvyo walipendao jina lako. Uzielekeze hatua zangu kwa neno lako, uovu usije ukanimiliki. Unikomboe na dhuluma ya mwanadamu, nipate kuyashika mausia yako. Umwangazie mtumishi wako uso wako, na kunifundisha amri zako. Macho yangu yachuruzika mito ya maji, kwa sababu hawaitii sheria yako. Ee Bwana, ndiwe mwenye haki, na hukumu zako ni adili. Umeziagizia shuhuda zako kwa haki na kwa uaminifu mwingi. Juhudi yangu imeniangamiza, maana watesi wangu wameyasahau maneno yako. Neno lako limesafika sana, kwa hiyo mtumishi wako amelipenda. Mimi ni mdogo, nadharauliwa, lakini siyasahau mausia yako. Haki yako ni haki ya milele, na sheria yako ni kweli. Tabu na dhiki nimezipata, maagizo yako ni furaha yangu. Haki ya shuhuda zako ni ya milele, unifahamishe, nami nitaishi. Nimeita kwa moyo wangu wote, Ee Bwana, uitike, nitazishika amri zako. Nimekuita wewe, uniokoe, nami nitazishika shuhuda zako. Kutangulia mapambazuko naliomba msaada, naliangojea maneno yako kwa tumaini. Macho yangu yalitangulia makesha ya usiku, ili kuitafakari ahadi yako. Uisikie sauti yangu sawasawa na fadhili zako, Ee Bwana, unihuishe sawasawa na hukumu yako. Wanakaribia wanaonifuatia kwa chuki, wamekwenda mbali na sheria yako. Ee Bwana, wewe ukaribu, na maagizo yako yote ni kweli. Tokea zamani nimejua kwa shuhuda zako ya kuwa umeziweka zikae milele. Uyaangalie mateso yangu, uniokoe, maana sikuisahau sheria yako. Unitetee na kunikomboa, unihuishe sawasawa na ahadi yako. Wokovu umbali na wasio haki, kwa maana hawajifunzi amri zako. Ee Bwana, rehema zako ni nyingi, unihuishe sawasawa na hukumu zako. Wanaonifuatia na watesi wangu ni wengi, lakini sikujiepusha na shuhuda zako. Nimewaona watendao uhaini nikachukizwa, kwa sababu hawakulitii neno lako. Uangalie niyapendavyo mausia yako, Ee Bwana, unihuishe sawasawa na fadhili zako. Jumla ya neno lako ni kweli, na kila hukumu ya haki yako ni ya milele. Wakuu wameniudhi bure, ila moyo wangu unayahofia maneno yako. Naifurahia ahadi yako, kama apataye mateka mengi.
Nimeuchukia uongo, umenikirihi, sheria yako nimeipenda. Mara saba kila siku na kusifu, kwa sababu ya hukumu za haki yako. Wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Ee Bwana, nimeongojea wokovu wako, na maagizo yako nimeyatenda. Nafsi yangu imezishika shuhuda zako, nami nazipenda mno. Nimeyashika mausia yako na shuhuda zako, maana njia zangu zote zi mbele zako. Ee Bwana, kilio changu na kikukaribie, unifahamishe sawasawa na neno lako. Dua yangu na ifike mbele zako, uniponye sawasawa na ahadi yako. Midomo yangu na itoe sifa, kwa kuwa unanifundisha mausia yako. Ulimi wangu na uiimbie ahadi yako, maana maagizo yako yote ni ya haki. Mkono wako na uwe tayari kunisaidia, maana nimeyachagua mausia yako. Ee Bwana, nimeutamani wokovu wako, na sheria yako ndiyo furaha yangu. Nafsi yangu na iishi ipate kukusifu, na hukumu zako zinisaidie. Nimetangatanga kama kondoo aliyepotea. Umtafute mtumishi wako, kwa maana sikuyasahau maagizo yako. Zaburi ya 120. Katika shida yangu nalimlilia Bwana, naye akaniitikia. Ee Bwana, uiponye nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa hila. Akupe nini? Akuzidishie nini, ewe ulimi wenye hila? Mishale ya mtu hodari iliyochongoka, pamoja na makaa ya mretemu. Ole wangu mimi, kwa kuwa nimekaa katika Mesheki, na kufanya maskani yangu katikati ya hema za Kedari. Nafsi yangu imekaa siku nyingi pamoja naye aichukiaye amani. Mimi ni wa amani, bali ninenapo wao huelekea vita.